Pole kwa matokeo ya leo na pengine mmepoteza nyumbani dhidi ya Yanga, lakini katika mkutano na waandishi wa habari mwalimu alisema mnaenda kurekebisha na kuandika rekodi mpya kupata matokeo dhidi ya Yanga, lakini leo imekuwa tofauti. Pengine nini zaidi ambacho kimewasibu?
Yeah, of course, sometimes tunasema katika football hii ni given. So tumepoteza mechi ya leo. Kitu ya kwanza ni sisi kama makocha, kitu ambalo tunafikiria ni tunaweza bounce back because kama kocha wakati tumepata results kama hizi ni defeat ambayo tulikuwa tumeona kwa sababu tunacheza ugenini. Kitu muhimu kuwa tulikuwa tunajaribu ku make sure tulijua tunapatana Young Africans ambayo wanafanya transition. So kitu ya muhimu sana tulikuwa tunataka kufanya tujaribu kuwa control. Ukiangalia katika mechi ya leo tulijaribu control mechi, tulijaribu kutoa intensity ya mechi. Organization yetu nafikiri ilikuwa vizuri, hawakuweza pata suluhu kwa dakika 38. So nafikiria baada ya dakika 38 kidogo nafikiria katika ile individual marking katika defense yetu nafikiri ndio ilisababisha tukapata tuka concede hizo two quick goals. Lakini kitu muhimu kuwa sisi kama team na maono yetu sasa hivi ni ku make sure that tunajaribu kuimprove wachezaji wetu wakuwe na ile aggression. Nafikiria today hatukucheza na conviction kwa sababu ukiangalia katika zile 50-50 balls, zile duels, nafikiria Yanga waliwin percentage kubwa sana katika zile duels za 50-50. So I think lazima tuweze ku raise up na ku bounce back to try kuwa very aggressive in our game.